Unatamani siku moja labda hata uimbe labda na Harmonize?
HARMONIZE kajaje kwenye masuala ya dini lakini.
So, nauliza kwa sababu unajua tumeona wasanii wengine wa gospel wanawashirikisha wasanii wanaimba.
Nitaimba naye, sio mbaya. Au ni vibaya kuimba na HARMONIZE?
Sikilizaga nyimbo zake.
Yeye anasikizaga nyimbo zake.
Nyimbo gani ambayo ina trend sasa hivi nyimbo yake?
Hii mpya sikumbuki hivi ina nini? Sikumbuki.
Anyway, bana, leo tumepata nafasi nzuri sana kwa ajili ya kupiga story na moja kati ya watu ambao pia ni muhimu sana. Nimemtafuta kwa muda mrefu nikasema bana, haiwezekani ili jambo liweze kunipita hivi hivi. Nafahamu pia Carrymastory TV hukusogezea yale ambayo pia na trendi sana kupitia mitandao ya kijamii, na leo tumepata nafasi nzuri sana kupiga story na mwimbaji wa nyimbo za Injili kwa maana gospel, namzungumzia Pinela. Pinela alitrendi sana pale ambapo alipopostiwa na Mchungaji Masanja Mkandamizaji ambaye pia yeye anahudumu pale kwenye kanisa la Feel Free Church. Tumeona tuje kupiga naye story na mambo mengi sana ambayo pia tunaona kwenye mitandao ya kijamii ana trendi, ana vitu vingi sana. Sasa by the way, huyu mwanadada Pinela bwana ni mrembo, ni mrembo mzuri, umejaliwa mashallah. Hongera sana.
Asante sana.
Hongera, unaimba vizuri sana, nimekufuatilia vizuri sana.
Asante, asante sana. Asante.
Unatamani labda kuwashirikisha, by the way unaimba nyimbo za dini na unatamani kuwashirikisha watu ambao pia wanaimba nyimbo za dunia kama alivyomshirikisha Goodluck Gozbert Ben Pol, tumeona ameimba nyimbo ya mama ile ni inspiration song. Unatamani siku moja labda hata uimbe labda na Harmonize?
HARMONIZE kajaje kwenye masuala ya dini lakini.
So, nauliza kwa sababu unajua tumeona wasanii wengine wa gospel wanawashirikisha wasanii wanaimba.
Nitaimba naye, sio mbaya. Au ni vibaya kuimba na HARMONIZE?
Sio vibaya, ndio maana nimekuuliza.
Sio vibaya.
Kwa nini umeniuliza amekujaje Harmonize?
Yaani kajaje hapa HARMONIZE?
Si ndio mtu anaimba nyimbo za kidunia.
Yeah. Aya. Naweza nikaimba naye.
Unasikilizaga nyimbo zake.
Yeye anasikizaga nyimbo zake.
Nyimbo gani ambayo ina trend sasa hivi nyimbo yake?
Hii mpya sikumbuki hivi ina nini? Sikumbuki.
Nyimbo ya HARMONIZE mpya uikumbuki jina?
Huwezi amini, sikumbuki, imeshanitoka.
Kwa hiyo hii nyimbo kumbe haijajulikana hii. Hata wewe mwenyewe huijui kweli.
Sijasema hivyo, sijasema hivyo.
Au ipi ambayo umeikariri HARMONIZE ambayo ni ina trend sasa hivi?
Mpaka nisikie. Yeah.
Sema by the way, kama unamfuatilia vizuri HARMONIZE na yeye anakufuatilia kwa sababu unaona ana like sana picha zao.
Yes.
Unahisi kwa nini anakufuatilia?
Ni kawaida, kwani kuna ubaya?
Sio ubaya, ndio maana nimeuliza kwa nini unahisi, kwa sababu unajua ni mara chache sana wasanii wa Bongo Flava kuwa follow watu wanaimba gospel, watu kama nyie, mpaka anakufuatilia mpaka ana like picha zako.
Labda ni anapenda mimi ninavyoimba, yani hivyo, yeah.
Umesha labda kushare hata link kwake, bwana, msikize nyimbo yangu, unasikiaje uimbaji wangu? Kwa sababu wewe unamfuatilia nyimbo zake, unasema unazipenda.
Yeah. Hapana, sijawahi kushare link.
Kushare naye.
Yeah.
Babake
Kausheni basi. Yesu wangu. Namba yake ninayo? Yes.
nayo mnawasiliana vizuri.
Nayo. Hapana.
Sasa unakuwaje na namba ya mtu afu mwasiliane?
Yes, kama rafiki. Kuna tatizo? Hamna tatizo.
Diamond Platnumz naye unamfuatilia kidogo
Sana.
sana mno.
Namfuatilia. Unajua ni nisiwe mnafiki eti kwamba ni mimi ni mtumishi wa Mungu, yani hao watu siwafuatilii. It's not true.
Mara mwisho nimekuona umekuwa engaged na mchekeshaji maarufu ambaye ni Koi, ambaye pia yuko Cheka Tu. So far tuambie mahusiano yenu yalianza lini? Kwa sababu unajua tuliona tu engagement afu mwisho wa siku Koi hatujawahi kuona umemposti au amekuposti au background zenu na nini, hatujawahi kuona kitu kama hicho.
Okay, mimi na Koi kuhusu nini mahusiano tulianza zamani sana since shule mpaka tunakuja kuinukia, tunaachana, tunarudiana. Unajua zile za kitotototo kwa tunarudiana. Yeah. So ikafika nini wakati yeye mwenyewe akajielewa, akafanya alichokifanya. Yeah.
Sawa. Huko katikati baada ya kuachana na Koi, labda haukuwa na mahusiano na mtu mwingine maarufu au mtu ambaye labda sisi hatukuwa tunamjua?
Hapana.
Una uhakika?
Hapana.
Iangalie hiyo kamera.
Hapana.
Watu maarufu wanakupenda ujue.
Yeah, hilo najua.
Kuna story ambayo niliwahi kuisikia, ingawa sio mbaya ukishare na sisi. Niliwahi kusikia pia uliwahi kudate na Joel Lwaga. Ni kweli? Na kitu gani kilisababisha mpaka mkaachana? Baadaye pia tumemwona Joel Lwaga alifunga ndoa, na kitu gani ambacho unahisi labda alifeli kwako mkaachana? Ni
Kwanza siwezi nikamwongelea Joel cause ni mume tayari wa mtu. Yeah.
lakini mliwahi kudate, si ndio?
Ni mume wetu. Ni mume wa mtu, siwezi nikaongea chochote. Yeah.
Lakini mnafahamiana, mlikuwa mna ukaribu na nini?
Mimi na Joel hatuna uadui. Yeah.
Nazungumzia labda kufahamiana, sijazungumzia hata mimi mwenyewe, si naweza ikawa labda
Yani kufahamiana yani hivyo.
kwa sababu unajua wewe unaimba nyimbo za gospel na yeye anaimba nyimbo za gospel.
Oh yeah. Yeah, we are good friends.
Na mnawasiliana vizuri.
Yeah. Kwa sasa hapana. Ni mume wa mtu. Naomba niwakumbushe, ni mume wa mtu.
Kwa sasa hapana.
Ni mume wa mtu.
Kuna kitu.
Ni hapana, no, no, never. Hamna kitu kama hicho. Hakuna, yani haitotokea na hakuna kitu kama hicho.
Na namba yake lakini unayo.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Unatamani siku moja ufanye naye kazi kwa sababu ni msanii ambaye pia anaimba vizuri, Watanzania wengi wanamfuatilia vizuri. Unatamani ufanye naye kazi hata siku moja?
Ikitokea, yeah. Isipotokea basi. Ikitokea, sawa. Isipotokea, hivyo.
Sawa. Sawa, sasa hivi wewe ni mchumba wa mtu wa Koi. So far kuna comment nyingi sana pale ambapo pia baada ya ile video kile clip kikienda viral, watu kaanza kuzungumza maneno mengi sana. Huyu dada labda anatafuta umaarufu kupitia Koi, kamlipa Koi ili ampeleke mjini. Oh, Koi anataka aongeze fan base au aongeze mashabiki kwenye platform yake ya Cheka Tu na nini. Kwa sababu watu walikuwa wanaongea maneno mengi sana kwamba ile labda ni kiki kwa sababu hatujaona chochote, zimeonekana ile clip na nini. Hebu liweke clear hili.
Hii jamani sio kiki. It is real, eh? It is real. Alifanya vile kwa mahaba yake mwenyewe, kwa mapenzi yake mwenyewe, yani hivyo, lakini it's not a kick. Yeah.
Na harusi lini tutegemee? Maana tumeona tu nani engagement, afa hatujaona kinachoendelea.
Yeah, ni kweli kabisa. Actually, kuna nini process zinatakiwa kufuatwa. Aende kanisani kwa babangu pale, then nivalishwe pete sasa hapo kanisani, alafu hayo mambo mengine yafuatwe.
Unasema sio kiki, ni kweli kabisa mko serious.
Yes, sio kiki.
Na kwa nini ndugu zako hawakuwepo siku ambavyo umevalishwa wewe pete?
Ameni surprise, mimi mwenyewe sikujua chochote.
Unahisi kwako hii ni sahihi?
Hapana.
Sio sahihi.
Nina utumishi. So kuhusu sahihi na Nikoi kuni surprise, mimi naona sahihi. Cause yani kafanya tu yani kwa mapenzi yake mwenyewe, kwa mahaba yake mwenyewe, yani hivyo. Ila kwa jamii ambayo inanizunguka, nina na familia nyuma yangu, mchungaji na yani hivyo. So alitakiwa nini kufuata kwanza zile process kwamba anakuja nyumbani yani hivyo na hivyo. Lakini it's beautiful na alichokifanya, it's a surprise. Mimi kwangu ni sawa.
Lakini sasa mama anasemaje labda mamako mzazi?
She's okay, she's fine. Nilikaa naye chini, nikaongea naye, na babangu pia kiroho nilikaa naye chini tukaongea basi. Yeah.
Okay. Sawa.
Najua Koi ni mtu ambaye pia anaonekana ni kijana mpambanaji, anatafuta na nini.
Mpambanaji sana, ni mpambanaji sana, yani anapambana na kitu kikubwa kilinifanya niseme yes, cause Koi anapambanaga sana.
Na namuona anajituma.
Ni mpambanaji, sio Mario. Unajua kuna mpambanaji afu kuna Mario. Yeah.
Okay. Sawa. Na tutegemee maybe kwa sababu ni mpambanaji na wewe unaonekana ni very expensive woman. Labda tutegemee harusi ya namna gani? Tuifanyie labda uwanja wa Taifa hivi watu tujae pale na nini.
Hilo swali ungemuuliza yeye kwa sababu harusi linafanyika kwao, sio kwetu.
Nilishaongea naye. Nimeongea naye na alinipa go ahead niweze kupiga story na wewe, akaniambia bana, ili swali bana inabidi mkamuulize mama mwenyewe, labda anaweza akalijibu. Kama unavyojua bana, wanasema bana, ukiona mafanikio mwanaume basi nyuma kuna mwanamke.
Yeye ndo anatakiwa alijibu hilo swali aendane na bajeti yake. Mimi siwezi nikaongea chochote about that. Yeah.
Sawa. Mchungaji Masanja vipi? Alibariki kitu kama hiki?
Actually bado hajabariki, nisiongope. Cause tunatakiwa nini kwenda kwake, then ndo atupe nini go ahead. Ila ni aliona akaongea.
Pigia simu.
Yes, like mwanangu, mwanangu. Yani as a dad.
Alikuita mara ngapi? Mbona ukasema mwanangu, mwanangu, mwanangu?
Aliniita, mwanangu, mwanangu.
Yaani hapo alikuwa na doubt au alikuwa anamaanisha nini?
Exactly, like kwa nini nina utumishi nimefanya hivyo kitu in public. So then I started explaining to him kwamba baba kuna moja mbili tatu kilitokea hivi na hivi na hivi, ndio sasa akanielewa. Yeah. Nimuelewa.
Sawa. Unatamani pia hata Koi ahamie kanisani kwenu, si ndio?
Jamani sana.
Unamshawishi na nini?
Namshawishi hapo kwenye namshawishi vibaya mno.
Sema anatakiwa apambane kwa sababu unajua ni mwanamke mzuri, unahitaji huduma, mahitaji muhimu, unajua. Koi anatakiwa yani ile cheka tu kwa siku labda kwenye cheka tu pale waingie watu hata 800, 100 ngapi?
Wataingia kwa jina la Yesu. Wataingia tu kwa lazima. Yeah.
Sawa. Pengine Koi ni kijana ambaye pia anaonekana labda ni kijana kwa mtu ambaye akimtazama hata kwenye Instagram yake anaonekana ni kijana wa mjini, rasta zile na nini. Unatamani aokoke, anyoe hata zile rasta, achana na ujana wa mambo ya mjini na vitu kama hivi.
Nyie. Kwani Koi hajaokoka?
Kwa hiyo ameokoka.
Kaokoka kabisa 100%. He's a church boy. He's a church boy 100%. Rasta zake anavovaa, swaga zisiwazuzue
Tumpigie simu tumuulize.
kabisa. He's
Tumpigie hapa church boy.
a church boy 100%.
Sawa. Tuone kweli kama Koi anasali kanisa gani?
Actually Koi anasalisali. Yeah.
Anasalisalila asali.
Anasali, yeah, anasali.
Anasalisali. Tuone kweli kama anasalisali au anasali.
Sali.
Unayoipigia inatumika kwa sasa.
Yuko busy.
Yuko busy. Yeah.
Anaongea na nani labda unahisi?
Hamna mtu.
Unapendeza, yani unang'aa, yani hii ni sura yako au kuna makeup kidogo?
Kuna makeup of course, kidogo. Kidogo, yani yeah.
Sasa mara nyingi unafanya makeup lakini
Yes, nafanya makeup.
kwa wiki labda unafanya makeup mara ngapi?
Mara moja, mbili, moja yani. Yeah. Yeah.
Na unafanya mwenyewe au una watu wanakufanyia?
Hapana, Jeva Media who are there always there to do my makeup. Yeah.
Jefa nini?
Okay, let me just say Jeva Beauty Point. Yeah.
Na ndio hawa pia na unasema ni wewe ni ambassador hapo, sio?
Hapana. Mi ni ambassador wa Goddess Empire. Yeah.
Hii ni namba ngapi? Maana sio kuna makeup namba 1, namba ngapi?
Hii ni namba moja, mi mweupe. Yeah.
Kuna namba nyingine pia, si ndio? Ipo.
Yeah, zipo mbili mbili huko na kuendelea.
Na mara nyingi unafanya namba 1 au namba hiyo, namba 1 tu hiyo, si ndio?
Inategemea. Yeah. Because kuna ku contour, kuna nini ya.
Kuna makeup ya mwili mzima au ni makeup tu ya
Hapa da sijawahi kupaka makeup ya mwili mzima kiukweli. Yeah.
ila kuna sehemu zingine unaweza kupaka makeup ya mwili mzima.
Yeah, huko nje zipo. Yeah.
Wanasema Feel Free Church ni sehemu ambapo kumbe tunaweza tukapata wake bora, eh? Wanasema mke bora anapatikana kwa Bwana.
We, pale kuna wanawake waliofundwa.
Wacha.
Kabisa kabisa.
Wamefundwa kwa namna gani? Em share na sisi.
Kwa vingi, yani kwa vingi nini tabia zao, kumcha Mungu. I say simsifii nani baba, ila kweli kapata, yani kweli kapata watoto. Amepata watoto haswa.
Kwa sisi ambao hatujaoa kumbe inabidi tuje Feel Free Church.
Yani karibuni sana, sana kabisa. Kuna vyuma.
Sio kwa posti zile Masanja ana posti. Baada ya kuposti vyuma kama wewe inabidi aposti mwingine.
Umeona? Yeah. Wapo, wapo.
Mrembo na imani pia kwenye Instagram yako watu wanakusumbua sana kwa sababu naona na pia nilisikia mtu ambaye tutamzungumzia kidogo anasema DM yako imejaa wanaume, watu wanakusumbua sana. Hivi kwa siku labda unapata DM ngapi?
Actually huwa siangaliagi DM unless ni mara moja moja sana, sio sana. Ila ya unasumbuliwa, kwani usisumbuliwe yani? Yani naachaje kusumbuliwa? Yani hivyo. Nishazoea. Yeah.
Ni wanaume wa baba labda let's say vijana wanakudm.
Wote wote, vijana wa baba, watoto, yeah.
Una maintain vipi hiyo situation?
Nishaizoea cause since nini zamani mpaka nainukia ni hi Pinela, mambo wewe mzuri, hey, nakupenda, yani hivyo.
Sometimes wengine unawajibu.
Najibu hi, mambo, ila sasa hivi nimeacha.
Kwa sababu gani umeacha sasa? Kwa sababu unajua mtu anaweza kudm labda anataka deals na wewe, labda anahitaji afanye matangazo na wewe.
Ah, so what? Yani most of them ni wale ambao ni wa kukutaka. So yani hivyo. Yeah.
Na watu wa kawaida na wengine mastaa kabisa tunawajua sisi, ndio?
Acha.
Maana nayo moja ya ndani nitoe. Nitoe unaniruhusu?
Ah, usitoe kausha, hamna bwana, hamna. Kila mtu ni anafanya hivyo, yani kwa hiyo I can't say ni star, ila most of them ni mastar. It's normal.
Ah, kumbe mastaa wanakudm wengine.
Yeah.
Ah, wakubwa kabisa on top tunawajua sisi. Nimtaje?
Unamjua ni nani?
Sasa nipe go ahead nimtaje. Maana nayo ya mjini.
Yeah, okay, hebu mtaje nimsikie.
Uko tayari una kifua?
Yani nina kifua vibaya mno.
Aliyekufollow na like sana picha zako.
Nani?
Ana like sana picha zako.
Yupi?
Unajua star kukufollow, by the way, wewe ulikuwa mtu ambaye hujulikani. Na hebu imagine star amekufollow, ana like picha zako. Unajua mastar sometimes huwaga ni adimu sana kumfollow mtu ambaye hana umaarufu kihivyo, mpaka anaenda kulike picha yako. Star gani ambaye ana like sana picha zako kwenye Instagram?
Ni zawadi hiyo kutoka kwa Mungu. Kwani ni vibaya jamani, star nini kulike picha? Sio vibaya. It's not bad.
Ni star gani ambaye ana like sana picha zako?
Sijui. Sijaangalia likes kwa sababu ni watu wengi wanao like picha zangu. Kwa hiyo yeah. Yeah, sijaangalia.
Muongo wewe.
Siwezi nika Kwa nini?
Sina uhakika na majibu yako.
Kwa nini?
Kwa sababu haiwezekani, yani star amekufollow na ana like kabisa picha zako na usijue kwamba huyu ni star.
Ah, sasa nitaangalia wangapi ambao wana like picha zangu? Siwezi.
Hivi ulivyoionaga ile picha imetrend sana kwenye mitandao ya kijamii wakati mchungaji Masanja amekuposti, DM zilikuwaje? Ulipokea simu ngapi kwanza?
Sitakuja kusahau. Nyingi sana.
Ulipigiwa simu na watu tofauti tofauti, ndugu zako, rafiki zako au?
Ya nini? Tunakuona watu naona kuongelea hivi na hivi, nasema jamani, yani nyie acheni tu yeah.
Unapozungumzia kwa mazuri, kwa mabaya?
Oh, waliokuwa naona nitafuta Walikuwa wanani encourage like nini, fanya vizuri, nini usi give up, usiache nini huduma, yani hivyo.
Okay.
Yeah.
Sawa. Ulianza kusali kwa Masanja muda mrefu au baada ya kupostiwa kwenye ile picha ikabidi uhamie huko au ni ulikuwa unaimba gospel pale?
Mrefu sana tokea nini anaanzisha kanisa. Yeah.
Okay. Na before ulikuwa unasali wapi kabla hujaanza kusali kwa Masanja?
Kwa Nkoni, then mama yangu akanihamisha kwa Masanja.
Okay.
Yeah.
Sawa. Story ni leo nayo mamako pia ni yeah.
Yeah.
Ni yuko hapa Dar es Salaam.
Yuko hapa hapa.
Na ana kanisa lake.
Yes.
Ilikuwaje sasa ukahama kusali kwenye kanisa la mama ukasali ukahamia kwa Masanja?
Okay, that's a hard question. Okay, mama ni anatarajia kufungua huduma yake. Alafu pia sidhani kama anaweza tena kunihamisha from Masanja nikasali kwake tena. No. Nitakuwa tunaenda kumsupport mama, yeah.
Okay. Na kwa nini mama sasa hawezi kukuhamisha kwa Masanja? Kuna kitu gani ambacho ni special? Ni vile kupostiwa kwenye mitandao ya kijamii au?
Anamwamini, ni mtumishi ni wa Mungu 100%. Yeah.
Sawa. Kabla tujaenda mbali zaidi na by the way, hongera, ni mashallah umejaliwa kama nilivyozungumza muda sio mrefu. Anyway, original yako ni mtu wa wapi? Unajua unaonekana kama ni shombe shombe, kama umechanganya fulani hivi.
Yes, kweli. Mimi ni Mwitaliano. Actually nimemix Italia na Mpare. Yeah.
Sawa. Hii ni sura yako au kuna makeup kidogo?
Kuna ndo nilivyo, lakini nikipaka makeup, nisipopaka makeup, yeah.
Okay. Na mara nyingi huwa unapaka makeup?
Not all the time, ila kwa sababu nina ambassador, napenda fashion, so ya mara nyingi napaka. Lakini sijui, yani hivyo hivyo.
Okay.
Hivyo hivyo.
Sawa. Pengine mtu labda anaweza kukuona unaonekana very complicated, makeup, mara nywele, unaona kama una wigi la gharama hivi.
Yeah.
Ili la gharama haiwezekani kwa sababu unajua warembo kama nyie kwa asilimia kubwa huwezi kuvaa wigi labda la kuanzia labda 300,000, 200,000, wewe ni kuanzia labda 500,000.
6, 7. Yeah, ni kweli.
Sometimes unafikisha hata milioni.
Huko sijai kufika niseme uongo, ila 700,000 yani.
Okay.
Yeah.
Sawa. Lakini mpaka kuanzia 700,000, 500,000, share na sisi. Unaweza kuwa labda una mawigi mangapi sasa hivi?
Nina mengi cause yani mimi ni ambassador pia wa Goddess Empire, so nini most of nini wigs huwa ni wananipa, tunapigia picha yani hivyo.
Okay.
Yeah.
Sawa. Na huwa naonaga wadada wengi sana mkivaga mawigi mnafanya hivi. Ile ni kwa sababu gani?
Joto. Ile ni kwa sababu ya joto.
Kwa hiyo ulikiona linaanza kupatapata joto unalivua.
Ya ndo nalivyo. Ndio.
Na imagine labda huko kanisani, yani mambo yamepamba moto pale, afu linapata joto linaanza kuwasha. Wewe unafanyaje?
Hauwezi kuvua pale. Sasa pale unavuaje? Yaani pale kanisani uvue wigi pale inakuwaje? Hauwezi. Unakausha.
Okay.
Hauwezi kuvua wigi pale. Ila ukishuka tu madhabahuni ndo unali. Yeah.
Okay. Sawa. Na unaonekana complicated sana, lakini pia another side mtu ni kama nilivyomsanua muda sio mrefu ni kwamba unaimba gospel kanisani. Unaonekana ni mtu ambaye anasema huyu ameokoka kweli huyu, mbona kama anatudanganya? Hivi hapana, haiwezekani. Hivi kwa mtu ambaye labda anaweza kumuona Pinela kama hivi, anaonekana mrembo, amepaka makeup, mashallah, heleni, make up, lipstick na vitu kama hivyo na nini, kwamba ni watu ambao unamtengenezea mazingira gani mtu ambaye anaweza kawa anahisi bana Pinela bana, hapana, huyu mtoto fulani wa mjini sana, labda ni slay queen, unajua zile.
Ni wao, ila nini mimi kwangu mimi napenda tu yani urembo, lakini huo slay queen sinaga. Yani kwanza sio slay queen. Yani acha tu sio slay queen kabisa. Yani huko sipo. Ila tunapenda kuvaa vizuri, kupendeza, kuonekana vizuri, yeah.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe.
Na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.